Kwa hiyo tuliwasema watu wengi.
Okay. Okay, sawa. Tunaelekea kwenye Sauti Swahili Festival siku ya kesho.
Yeah.
So far umejiandaaje kuelekea kwenye shughuli ya kesho?
Mimi sijajiandaa kiukweli yani. Naona kwangu ni show nyepesi. Mtu kama Sele tena nianze nipige simu, nitumwe si vifaa madua nini kaka, nitakuwa namuonea. Kwanza ndugu yangu, watu wote ninaokutana nao kwenye show huku ni ndugu zangu. Kwa hiyo siwezi kufanya chochote.
Msomali naye ndugu yako.
Msomali sasa mdogo wangu kabisa yule. Msomali ndio msanii anaongoza kunipaga wanawake.
Masauti unamweza wewe?
Masauti, muulize huyu, mimi kabla sijaja nimempigia simu Masauti. Nikamwambia blaza nakuja huku, akaniambia sawa ndugu yangu karibu. Kwa hiyo ni show ambayo nimejiandaa kikawaida tu. Sijajiandaa kama ninavyojiandaaga vile nikikutana na watu nisiopendana nao. Kawaida yani.
Wazee umewaga kule Bongo.
Wazee?
Wazee. Atakuwa amechinja.
Mimi nina matawi kila sehemu. Si nishakujaga huku. Mimi nikienda sehemu yote cha kwanza natafuta mtaalamu. Mimi ndio utaratibu wangu. Kokote. Labda Marekani ndo nitashindwa.
Kwa hiyo kesho unaondoka na kijiji kesho.
Eh? Sasa ndio maana niko hapa mzee, kwa nafikiri aloniita hapa na akili sana, najua kabisa huyu nikimuita anapendwa, huyu hapendi. Kwa hiyo anajua kabisa Dula mtu aina gani. Ndio maana niko hapa.
Okay.
Of course watu watarajie, alafu Dula ni mtu ambaye tushaongea naye mara mingi sana, so ni kitu ambacho kinaweza fanyika time yoyote wakati wote.
Jackie, where are you going? Come, come, 1 minute. I need to talk to you something.
Yeah.
Come, come.
Abdalla, sio mambo yako, nakujua.
Tulikubaliana mimi na Jackie.
Dula nakujua bwana.
Mimi na Jackie tulikubaliana tukifika tu Nairobi ni Kiingereza tu. Ndio mkataba wetu.
Ahe, bwana umembebea mafuta yake huyo?
Okay.
Umebebea mafuta yake?
Karibu.
Nimebeba.
Yako wapi?
Niko nayo. Yapo kwenye begi.
Okay.
Mhm.
Dula umemuona Wolper?
Yeah.
Dula bana alikuwa analalamika kuhusiana na mafuta ambayo pia unamuuzia bana.
Hapana, utaniharibia brand, hajalalamika. Mimi ndo namtibu. Wewe unaona hii ngozi kwa mbili mbili.
Mimi nilikuwa sitazamiki kaka.
Sasa hivi ngozi moja.
Si unaelewa vizuri. Nilikuwa mweusi fi. Siku nilikutana na Jackie siku ya kwanza tu. Ndio pale akaniambia hii unachanganya na hii, ukioga unapaka hiyo na ni mtaalamu sana huyo.
Zungumzia Knuckles kwanza, Knuckles ndugu yangu.
Kwani ile miguu ni ya lini kwani
Nakozi.
Ulikuwa na Knuckles?
Wolper? Ile miguu ya lini?
Ile.
Eh?
Asa ile, unajua huyu nilikuwa nimempa product. Yeye anazingatia usoni. Yaani huyu ni anazingatia usoni, mikono. Nikamwambia wewe paka kote. Kwa hiyo leo sasa ndo nimemletea dodoki. Nimemletea shower gel, nimemletea cream na oil.
Na dodoki bwana hiyo sijapenda. Unajua dodoki imekaa kama vile yani miguu sugu yani.
Dodoki vipi kwanza hujapenda?
Unajua dodoki ilivyokaa.
Hapana, huwezi kutumia shower gel we shoga yangu. Huwezi kutumia shower gel bila
Shoga yake Wolper.
kiosheo.
Kweli.
Kwa hiyo dodoki linaanza.
BFF vipi?
Basi sawa.
Sema anisikilize, yani yeye anasafisha hapa, anasafisha mikononi.
Unamteka sura.
Miguuni lazima utumie kiosheo.
Nakuwa na haraka Jackie.
Hapana, usifanye hivyo.
Nakuwa niko mbele ya muda.
Lakini yataka sawa.
Wolper, mmekuwa na combination kubwa ya utani utani sana wewe na Dula.
Yes.
Ni Dula ndo mara nyingi anakuanza kutumia ule umbea DM kule au ndo unamtumia umbea?
Sisi wote wa Mbeya.
Dula naye mbea.
Yaani akipata ulali nikipata ulali.
Yaani kwenye lisali moja la hii ndege, sawa. Niseme tu ukweli. Kwenye lisali moja dakika 58 zote tumewasema watu.
Mmesema sana watu.
Na tumewasema mastaa. Kama ingelikuwa watu wakisema wana katika kweli ulimi kama stori za zamani, kuna wasanii tungekuwa hawana ulimi hawezi hata kuongea.
Kikubwa kwanza kilichonileta ni show, lakini chochote kinaweza kikatokea kwa sababu Mombasa pia ni kwangu. Sababu producer wangu Shirko anaishi huko. Kwa naamini chochote kinaweza kikatokea, afu tuna muda bado, leo tuna muda tunaweza kusema hivyo, kesho tuna muda. Kwa chochote kinaweza kikatokea. Mimi kikubwa tu kwanza naangalia show na focus kwanza na show. Naambia mashabiki zangu waje kwa wingi tu waje kufurahia muziki mzuri.
Unajua kuna washikaji zako mastaa Kenya hapa. Nimemwona Masauti kuja kukupokea. Umemwona Masauti?
Masauti, fundi muziki.
Niambie kakaangu. Mzima.
Sawa.
Siku mingi mzee. Ni aje?
Bwana, niambie mzee wangu, uko poa?
Mimi nashukuru.
Fresh, bwana.
Karibu.
Safi bwana, bonge ya msanii huyo.
Najua huyu mwenyewe namjua vizuri sana.
Ndio.
You wish siku moja ufanye naye collab labda pengine.
So, yani huyo na mimi ndo yani ndoto zetu Bongo Masauti.
Sogea kwa Masauti huko.
Kabisa kabisa.
Tulikutana Nairobi kuna kipindi tukaongea mengi, nafikiri labda ndo wakati unakaribia kama kwa sababu bado tunao muda.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Okay. Unazungumziaje uwezo wa jamaa?
Masauti Masauti na hata niongelee tu.
No, I think pia unasikiliza ngoma zake labda.
Mimi ni shabiki yake mwenyewe anajua.
Ngoma gani ambayo pia unaipenda ya Masauti?
Masauti ana nyimbo nyingi, nikisema naanza kukipenda napenda nyimbo zake zote. Mimi huyu anajua mimi nishakutana naye tushakaa tukaongea.
Kabisa.
Kwa hiyo namjua uwezo wake, najua ni
Umemwona Abdalla?
Abdalla nimemuona.
Dula Makabila.
King of Singeli.
Nakuwa jamani.
Inakuwaje? Bana tumwache kwanza Aslay kapumzike ndugu yangu, unajua mambo ni mengi.
Nimefurahi huko.
Abdalla Masauti
Tupige story.
Ngoja kwanza njoo. Mimi kwanza nimefurahi.
asikushike huyu, umeona?
Subiri, ngoja. Mimi nimefurahi kwanza Aslay kuja hapa. Babu Aslay, sogea basi nizungumzie. Mbona hivyo? Huyu ni kaka yangu lakini wakati tuko ndani ananiambia, "Da mwanangu mimi interview bwana, da naogopa kweli. Njoo basi kwanza."
Ndio maana tukimbia. Ndio maana tukimbia huyu eh.
Alisema mimi interview napita Kibati hamna atakayenikamata.
Okay.
Tunashangaa mmemnasa huko.
Eh.